Mie zangu hali shwari, dawati la lugha bila shaka ndicho kipindi siku zote. Basi lugha tukufu ya Kiswahili tutazidi kuienzi na vilevile kuikuza. Bila shaka lugha inati, lugha aina yake kabisa, lugha ambayo ina wazungumzaji wengi zaidi barani Afrika, miongoni mwa lugha asilia zenye chimbuko lake katika bara lili hili, achia mbali lugha za kigeni Kiingereza na Kifaransa. Karibu basi mtazamaji, ewe mwanafunzi, ewe mpenzi wa jumla wa lugha tukufu ya Kiswahili, siku zote utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sie, na tunasema asante sana. Unaweza ukachangia kuhusiana na kipindi hiki kupitia nambari ya rafa 21905 21905, bila kusahau Twitter West TV, bila shaka _Kenya, Twitter ni West TV _Kenya, Facebook West TV. Binafsi nipate @Dalmundu Twitter, Facebook ukurasa Dalmundu, bila kusahau Instagram ni follow kule Sakali Dalmus, likiwa bila shaka ndilo langu jina. Karibu tuandamane pamoja. Juma limekuwa vipi? Lakini mengi yamejiri hapa na pale juma hili zima. Zungumzia maziko ya yule wakili tajika nchini KK, maziko ambayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali tajika nchini akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake Daktari William Ruto, kiongozi wa chama cha ODM, kiongozi wa chama cha ANC na viongozi mbalimbali walioweza kuhudhuria hafla hiyo ya maziko. Vile vile kando na hilo, pa swala la migawanyiko katika baraza la mawaziri ni swala ambalo limeangaziwa kwa bila shaka vile vile sana juma hili zima. Na kando na hilo, zungumzia michezo ya bahati nasibu, michezo ya bila shaka ubashiri wa matokeo. Ndivyo hivyo kampuni mbalimbali zinaendelea kukumbana na wakati mgumu kutokana basi na zile leseni zao kutoweza kuafiki viwango mbalimbali kutoka kwa serikali, na bila shaka tutazungumzia baadhi ya kampuni tajika kuchungulia dirisha la kufungwa. Na tunapozungumza sasa hivi shughuli zimefikia mkwamo katika baadhi ya mitandao tajika nchini, zungumzia Betin kwa mfano, zungumzia SportPesa na kadhalika, na wengi wana maoni tofauti kuhusiana na hilo. Taarifa vile vile zimeibuka juma hili kuhusiana na mpango wa serikali kuagiza mahindi kutoka nje ya taifa hili, wengi wakikosoa mpango huo kutokana na kile wanasema mwanzo ni kwamba huenda ikaathiri bei ya mahindi walionayo wakulima, na kwamba bado kuna wakulima ambao wana mahindi ambao hawajaweza kuyauza kwa serikali kutokana na bei duni. Na kando na hilo, mchakato mzima wa uagizaji mahindi kutoka nje ya taifa hili utachukua muda mrefu kiasi kwamba msimu wa mavuno utakuwa tayari ushatimia, mavuno ya sasa. Sasa wakulima kidogo wana maoni tofauti kuhusiana na swala hilo zima. Vile vile swala la nitahitaji swala la vurumai katika ndoa na kadhalika, bila shaka katika masuala ya jinsia na kadhalika, wazungu wanaita domestic violence, imeonekana kuongezeka mno nchini. Huyu kamuua mkewe, mke kamuua mme wake, huyu kawaua watoto na mme wake au mke wake na kadhalika. Yule Muchesi aliyekuwa mwakilishi wadi Isukha ya Kati ni wa siku za punde zaidi baada yake kuweza kumuua mkewe kisha kujiua mtaani Ongata Rongai jijini Nairobi. Tunatumai kwamba bila shaka suluhisho litapatikana kwa suala hili zima. Na siku zote mimi nasema unapokuwa na hasira basi afadhali uwe muoga utoroke, alafu uje uyasuluhishe baadaye. Usifanye maamuzi wakati ambapo una hasira. Na kama waishi na mtu basi ukutishia kila kuchao, afadhali uondoke, afadhali ndoa vunjike, lakini ndoa ivunjike, lakini sije kawa wewe ndiwe utavunjika. Naam, kando na hayo michezoni, bila shaka taifa bingwa barani Afrika soka wavulana ile ama wanaume endelea hatua ya nusu fainali. Sasa ndo hatua ambayo imetimia. Mataifa ambayo yapo katika nusu fainali basi ni Algeria na Nigeria, alafu Tunisia na Senegal wapo katika nusu fainali ambazo zitakuwa zinachezwa hiyo kesho. Ni baadhi ya taarifa vile vile ambayo muhimu tuiangazie. Hata hivyo, karibu tuandamane pamoja dawati la lugha katika darubini 1 2 3, lipi limejiri wapi? Bila shaka kipindi tayari kimefunguka, kwa hivyo sitazidi zaidi ya hapo. Sehemu ya kwanza ninaye mwalimu Henry Namunwa. Siku nyingi mwalimu, bila shaka kuwa katika kipindi hiki cha dawati la lugha, mwalimu mkuu shule ya Kananachi katika eneo bunge la Tongaren kaunti hii ya Bungoma, katenga muda wake kuwa nasi katika dakika hizi za kwanza, bila shaka hadi mwendo wa saa 5 asubuhi. Karibu sana mwalimu Henry Namunwa.
Asante, asante sana ndugu Sakali.
Kananachi hali vipi?
Huko tuko tunaendeleza hali ya elimu Na labda tu kile ambacho kilinifanya nikakosa vipindi kadha wa kadha, tumekuwa na kazi nyingi katika Kenya Music Festival upande wa muziki, na tumeendeleza tukamaliza katika kiwango cha regionals.
Naam, naam. Naam.
Sasa tunaongojea kiwango cha kitaifa mwezi wa 8.
Naam.
Yeah, naam.
Karibu sana mwalimu Namunwa, natumai kwamba wakati umekuwa kule nje hali imekuwa shwari. Walimu shuleni hawajambo?
Na wako sawa kabisa. Yeah.
Asante. Mtazamaji, katika sehemu hii juma lililopita kwa kiasi tuligusia baadhi ya misamiati japo katika changanya changanya tu, na wengi wakawa wanasema mbona misamiati hii basi msiangazie katika muktadha, mbona iwe changanya changanya. Tulikuwa naye mwalimu Fred Wafula na bila shaka hilo tukalinakili. Kwa hivyo labda kwa kipindi hiki na vipindi kadhaa vijavyo, ewe mwanafunzi na ewe mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, tutakuwa tunaangazia misamiati mbalimbali na muktadha wake, kwamba muktadha wa watu na ajira ama watu na kazi zao. Misamiati ya pale tutaiangazia, maumbo tutaangazia, ulemavu tutaangazia, lakini tutaanza na sehemu ambayo hutatiza sana watu. Nakumbuka hata jana nikiulizwa na rafiki yangu hapo kwamba nephew tutahitaji katika Kiswahili. Tuangazie nasaba ama masuala ya ukoo, na tuangazie baadhi ya misamiati pale tunapozungumzia mkazamwana, tunapozungumzia umbu, tunapozungumzia bintiamu, tunapozungumzia mkaza mjomba, tunapozungumzia amu, tunazungumzia nini? Bila shaka ndo maana basi yu hapa atakuwa anatueleza haya yote mwalimu Namunwa katika muktadha huu. Lakini kama una swali basi usisite kutuuliza, tupo kwa faida yako kuweza kukuzana. Naam, mwalimu Namunwa, tuanze pale pale katika unasaba.
Naam. Nasaba ni majina ambayo yanazungumzia ama yanaonyesha uhusiano ulio baina ya watu katika jamii.
Naam.
Tunaweza tukasema ya kwamba ni majina ya ukoo na visawe vya nasaba. Pia tunaweza tukasema ni uzana au tunaweza kusema ni ufungu. Kwa hivyo ukiona ya kwamba mtu anazungumzia juu ya ufungu, basi itakuwa ni majina ya katika ukoo, uhusiano katika ukoo. Na unaweza kuona ya kwamba wakati mwingine katika mtihani wanaweza wakakuuliza utaje majina ya uzana. Basi atakuwa anazungumzia tu, au yule mtahini atakuwa anataka kuelewa kana kwamba wewe unajua visawe vya nasaba na ukoo. Basi nitaanzia nomino ambazo mnazielewa kabisa. Naweza tukasema ya kwamba yale majina ambayo yametumika sana na karibu kila mtu anaelewa, na tuingie ndani yale majina ambayo hayatumiki sana.
Naam.
Nitaanza na mama, kisawe nina. Kwa hivyo mama unaweza ukamwita mama au nina, kumaanisha ya kwamba ni mzazi wa kike, anaitwa nina au anaitwa mama.
Naam.
Naye mzazi wa kiume anaitwa baba. Ukitoka pale kuna ndugu wa kiume.
Pale pale katika baba ndio abu bado, kama sijakosea, nimelisikia neno hilo likitumika sana.
Ya, kuna matumizi mengi, maneno mengi yanajipuka, kwa hivyo hujakosea.
Aha. Yanayorejelea. Naam.
Alafu kuna ndugu wa kiume. Ndugu wa kiume anaitwa kaka. Kisha kuna ndugu wa kike ambaye anaitwa dada.
Naam.
Alafu kuna mzazi wa kike wa mama. Mzazi wa kike wa mama au baba, wote wanatumia jina moja, na hilo ni nyanya au bibi. Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba bibi ukimaanisha nyanya. Kuna mzazi wa kiume wa baba au mama. Mzazi wa kiume wa baba au mama anaitwa babu. Naye mtoto wa mwana wako au mwana wako, mtoto wako, mtoto wa mtoto wako anaitwa mjukuu. Na yule mwana wa mjukuu anaitwa kitukuu.
Kisha mwana wa kitukuu anaitwa kilembwe. Naye mwana wa kilembwe anaitwa kilembwekeza au kinying'inya. Kaka wa baba au ndugu wa baba anaitwa amu au ami. Naye kaka wa mama anaitwa mjomba au unaweza kumwita hau. Huyo ni ndugu au kaka wa mama. Dada wa baba anaitwa shangazi. Jina lingine ni mbyomba na jina lingine ni amati. Kwa hivyo unaweza ukamwita shangazi, mbyomba, amati. Kisha kuna yule dada wa mama ambaye anaitwa halati au hale. Nimeona mara nyingi watu wengi wanatumia jina shangazi wakimaanisha ya kwamba ni dadake mama. Katika lugha ya Ung'eng'e utaona ya kwamba tunazungumzia aunt, lakini katika lugha ya Kiswahili anaitwa halati au hale. Huyo ni utasema ya kwamba ni dada wa mama. Kisha kuna mke wa mjomba.
Nikurejeshe nyuma kidogo, labda kwa faida ya yule ambaye ana nakili ama anataka kuelewa uhusiano huu kati ya kaka wa baba, dada wa baba, kaka wa mama na dada wa mama. Labda tutarejelea kuanzia pale kwa ami au amu, ami au amu mpaka tufikie kwa hale au halati.
Basi kaka wa baba katika lugha ya Kiswahili anaitwa am au ami.
Naam.
Naona ya kwamba katika lugha ya King'eng'e au Kiingereza utaona ya kwamba wanazungumzia ango, wakiwa ni yule ndugu wa baba, ngao wa baba watasema wataongeza jina lingine patano ango, alafu wa mama matano ango.
Naam.
Lakini katika lugha ya Kiswahili yule kaka wa baba anaitwa am, anaitwa ami.
Ami. Kwa hivyo si baba mdogo. Kuna wale wamezoea kuita baba mdogo, baba mkubwa na kadhalika. Yule ni ami au amu.
Ya.
Pana haja hilo lisisitizwe, na vile vile utamakinika tutakapofikia kwa watoto wao kule chini. Ukisikia bin amu na binti amu, bila shaka utaelewa zaidi tunapozungumzia amu au ami katika muktadha huo. Naam, chini yake.
Basi kuna dada wa baba ambaye anaitwa shangazi na wengine wanamuita mbiomba, ili hali wengine wanamuita amati. Basi huyo ni dada wa baba.
Naam.
Na nimesema ya kwamba dada wa dadake mama au dada wa mama anaitwa halati au hale. Hayo ni majina mazuri katika Kiswahili, majina sanifu ambayo tunaweza tukayatumia katika ule uhusiano. Alafu kuna mke wa mjomba. Mke wa mjomba anaitwa mkaza mjomba. Huyo ni mke wa mjomba. Naye mke wa mwana au mke wa mtoto wako anaitwa mkaza mwana. Ili hali mume wa mwana, mume wa mwana, mume wa mtoto wako anaitwa mkwe mwana.
Naam.
Anaitwa mkwe mwana. Hilo ni neno moja wala si maneno mawili. Lakini ukizungumzia juu ya mkaza mjomba ni maneno mawili. Mkaza mwana ni maneno mawili. Alafu yule mama wa mume anaitwa mavya. Na yule baba wa mume naye anaitwa bavya. Kwa hivyo kuna mavya na bavya. Mama wa mume anaitwa mavya, mama wa mke anaitwa bafya. Naye tena mama wa mume anaweza akaitwa mamukwe, kwa ufupi mamukwe. Na yule baba wa mume tena anaweza akaitwa bamkwe.
Kwa hivyo bavya au bamkwe, alafu mama mkwe,
Mamukwe na bamkwe.
Naam.
Yeah. Sasa tukiona ya kwamba mzazi wa mume au mke kwa ujumla, Tulikuwa tunasema ya kwamba huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume. Lakini tukija sasa kwa jumla, kuna jina ambalo linatumika na hilo ni mcheja. Mcheja ni mzazi wa mume au mke, yanatumika hivyo. Kwa hivyo ukiongea juu ya mcheja, hilo ni jina la kijumla.
Naam.
Alafu kuna jina waitanalo wazazi wa mume na mke. Kuna jina ambalo wazazi wa mume na wa mke wanaitana, linaitwa kivyera.
Naam. Kivyera.
Kivyere, so kivyere si kivyera, kivyere wanaitana hivyo, ambalo nilikuwa naona ya kwamba katika lugha ya Kiluhya wanazungumzia Basakwa, lakini lugha ya Kiswahili tunazungumzia juu ya kivyere.
Kivyere. Naam. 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 Kivyere. Naam. Rejelea sehemu hiyo nzima ya ukweni, sehemu hiyo nzima ya ukweni, labda tukianzia kwa Mavya, hata si Mavya, mkwe mwana, nimeona pale mkwe mwana ama mke wa mwana.
Mavya, mkwe mwana.
Tuanzie pale kwa mke wa mwana, mkaza mwana yule.
Aha. Mkaza mwana ni mke wa mwana. Kwa hivyo anaweza kuwa baba au mama. Yule ambaye mtoto wako wa kiume akimuoa msichana, basi huyo atakuwa ni mkaza mwana. Utamuita mkaza mwana.
Katika muktadha huu mkaza nimeona yatumika sana kama mke wa mkaza, mkaza, mkaza mjomba, mkaza mwana.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Aha, naam.
Ni kama kusema tu kwa ufupi, mke wa mwana, mke wa mjomba na kadhalika.
Mke wa, naam.
Alafu kuna mkwe mwana.
Naam.
Mkwe mwana huyu sasa ni mume wa mtoto wako wa kike. Mume wa mtoto wako wa kike anaitwa mkwe mwana, kama neno moja tu, si maneno mawili.
Mkwe mwana. Naam.
Mkwe mwana. Alafu kuna mama wa mume. Mama wa mume anaitwa mavya.
Naam.
Mama baba wa mume naye anaitwa bavya.
Babia. Naam.
Aya, naye mama tena wa mume anaitwa mamkwe, kama neno moja.
Naam.
Na baba naye anaitwa bamkwe. Na tukasema ya kwamba mzazi wa mume au mke kwa ujumla tutamuita mcheja.
Naam.
Tutamuita mcheja. Alafu kuna jina waitanalo wazazi wa upande wote kuwili. Wazazi wa mume na wazazi wa mkwe, tukasema ya kwamba ni kivyere.
Kivyere. Naam.
Kisha sasa tunaweza tukaendelea mbele, tuangalie jina ambalo mtu anaweza kumuita mtoto wa ndugu yake.
Naam.
Mtoto wa ndugu yake anaitwa mpwa. Anaitwa mpwa.
Naam.
Alafu mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa halati, kumaanisha ya kwamba mtoto wa dada ya babako, mtoto wa kaka wa mamako, mtoto wa dada wa mamako, basi utamuita mkoi. Anaitwa mkoi. Huyo ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa halati.
Wale ndo wengi wanaita kazi na sivyo hasa ila
Na katika lugha ya mtaa utaona wanasema kuzo.
aha, aha, naam.
Basi tutamuita katika lugha ya Kiswahili tunamuita mkoi.
Mkoi, naam.
Basi tukija kwa upande mwingine, mwana wa kiume, mwana wa kiume sasa, Mwana wa kiume wa ami au amu anaitwa binamu.
Naam. Naam.
Nataka sasa tuanze kutofautisha. Nimesema ya kwamba mwana wa kiume wa ami ama amu, na tusema ya kwamba ami ama amu ni kaka wa babako. Kisha mtoto wa kike wa ami au amu anaitwa binti amu. Binti amu. Nafikiria matamshi mazuri, tutasema ya kwamba binti amu kwa sababu ni neno moja. Kwa hivyo huyo ni mwana wa kike wa amu au ami. Kisha kuna ndugu wa mke, ndugu wa mke au ndugu wa mume, tunamuita shemeji. Ndugu wa mke, ndugu wa mume anaitwa shemeji. Haya, tukitoka pale tumeangazia sana uhusiano ambao unajitokeza kwa sababu ya Ya ndoa. Labda tuendeleze upande mwingine kidogo. Kuna baba wa kambo. Huyu ni baba asiye kuzaa, ijapo labda anakuhudumia kwa mambo mengi, anakulipia karo, unaishi katika nyumba yake, basi kama hakukuzaa, kama yeye si mzazi wako, basi anaitwa tu baba wa kambo, na yule wa kike anaitwa mama wa kambo.
Labda ilikulea. Sijui kama hilo linaweza rejelea pia hawa watoto ambao labda wanachukuliwa na wazazi, wazazi wanawalea. Sijui kama pana neno lolote mwafaka la kuweza kuwarejelea wazazi hao, ama tuwaite tu wazazi walezi. Sijui kama pana neno lolote ama hao bado ni baba wa kambo.
Yeah. Inategemea katika muktadha, lakini hasa baba wa kambo mara nyingi anaweza kuwa ni yule mzazi ambaye alikuja akaoa pengine mamako ama mama ambaye alikuja akaoleka kwa babako.
Mama wako na
Lakini sasa kuna yule mlezi, nafikiria ni muktadha tofauti katika lugha ya King'eng'e, anaitwa guardian. Yule anakuja tu katika upande ule wa kukulea. Naam. Labda tunaweza tukaendelea. Kuna jina waitanalo kaka na ndugu. Kaka na ndugu, umbu. Naitwa umbu
sibling ile katika Kiingereza.
katika Kiingereza ya sibling. So hawa ni kaka na dada wanaitana umbu. Alafu kuna ndugu anayekufuata kwa mgongo, eh? Na hasa inakuwa ni ndugu wa toka nitoke, yule ambaye anakufuata. Yaani inamaanisha ya kwamba ulizaliwa wewe, alafu sasa mama yako akakuwa na ujauzito, alafu akamzaa yule mwingine. Sasa ni yule anayekufuata anaitwa ndugu mulungizi. Anaitwa ndugu mulungizi.
Kwa hivyo mimi ndimi namuita mlungizi, si no.
Ya, si yeye. Hata yeye pia anakufuata kwa mgongo.
Kwa hivyo nani
Lakini sasa wewe utamuita yeye ndugu mlingizi, kumaanisha ya kwamba anakufuata, si wewe ndiye unamfuata. Ya, naam. Alafu kuna ndugu wako mdogo. Ndugu wako mdogo sasa yeyote anaitwa mununa.
yeyote sasa?
Anaitwa mununa. Ni ndugu yoyote ambaye kwa umri ni mdogo kwako, basi wewe utamuita mununa. Kisha kuna mke wa kaka. Iwapo wewe ni msichana, mke wa kaka. Nimesema kwamba kuna mke wa kaka iwapo wewe ni msichana, anaitwa wivi. Anaitwa wivi. Nimesema kwamba mke wa kaka, kama wewe ni msichana unamuita nani? Wivi. Alafu kuna mwanyumba. Hawa ni wanaume waliooa kutoka katika familia moja, wanaitwa mwanyumba, kumaanisha nyumba moja. Wameoa, naweza kusema kina dada, basi mtaitana mwanyumba. Na kisha kuna kaka wa mke. Kuna kaka wa mke, mwanaume akioa, kaka wa mkwe humuita mulamu au mwamu. Ni visawe, eh? Mulamu au mwamu.
Ndio hiyo, kikwetu ni mlamua kama
Basi sasa tunajua yote ni lugha za Kibantu, kwa hivyo kuna ule mwingiliano. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili tutasema mlamu au tutasema mwamu. Sasa utaona ya kwamba basi hawa ni mwanamume akioa, kaka wa mke humuita hivyo. Kisha kuna jina waitanalo wanawake walioolewa na mume moja. Wanawake walioolewa na mume moja, mnajua ya kwamba katika mila tamaduni za Mwafrika na tena katika tamaduni za Waislamu, mambo ya kuoa mke zaidi ya mmoja yapo. Kwa hivyo hawa wanawake ambao wameolewa na mke mmoja wanaitana mke mwenza, mke mwenza. Kisha kuna ndoa ambayo mume mmoja ameoa mke zaidi ya mmoja.
Ndoa ambayo mume ameoa zaidi ya mke moja inaitwa ndoa ya mitara. Ndoa ya mitara.
Polygamy ile
Sasa Kiswahili kizuri tunasema ya kwamba ni ndoa ya mitara. Kisha mwana wa kwanza kuzaliwa anaitwa kifungua mimba, na wengine wameongezea kusema ya kwamba ni kichinja mimba, na wengine nao wakasema ni mwanambee. Kwa hivyo hapa maneno ambayo hayatumiki sana ni mwanambee na kichinja mimba. Basi huyu ni kifungua mimba. Haya, nikitoka pale tunaelekea yule ambaye anaitwa nyanya mkuu. Nyanya mkuu ni mama wa nyanya. Yule mama wa nyanya anaitwa nyanya mkuu, na yule baba wa babu anaitwa babu mkuu. Great grandmother, great grandfather. Haya, tukitoka hapo kuna mtu ambaye hawezi kumuoa au kuoleka naye kwa sababu ya uhusiano wa nasaba, kumaanisha ya kwamba kuna uhusiano wa kijamii. Kwa hivyo huwezi ukamuoa, anaitwa maharimu katika lugha ya Kiswahili. Ijapokuwa katika makabila yale ya ugenini, kama nilikuwa nasoma katika Biblia ambapo Wayahudi walikuwa unamuoa mtoto wa mjomba, lakini katika mila za Kiafrika huo ni uharimu.
wanaliona hilo pia katika jamii za Wahindi kama sijakosea, wale wa ukoo ambao si wa moja kwa moja, wazungu wanaita nuclear, wale wa nje wakati mwingine unaona kwamba wanatangamana kindoa.
Naam, naam. Wanatangamana. Nafikiria ni tamaduni ambayo ipo katika bara la Asia. Ingawa katika kisayansi tena wanasema watu ambao wana uhusiano wa kidamu wakioana wanaanza kuleta watoto ambao wana kasoro nyingi kiakili, kimwili na kadhalika. Yeah. Sasa labda la mwisho kuangazia katika upande huu ni kitinda mimba. Huyu ni anaitwa tena mziwanda. Mziwanda, yaani mtoto wa mwisho. Unaweza kumuita kitinda mimba au mziwanda. Kwa hivyo ni mtoto wa mwisho. Nafikiria ni
Kwa hivyo upande huu pana Mwanambee, kisha upande wa mwisho kabisa pana Viwanda na au kitinda mimba kama sijakosea.
mziwanda. Naam, naam. Au kitinda mimba na mwanambee ni kichinja mimba.
Aha.
Haya.
Naam. Naona pana mchango hapa kutoka kwa mwalimu Fred Wafula. Siku zote awepo asiwepo, lazima aweze kufuatilia kipindi hiki. Shukran mwalimu. Anasema ni Msabahi Bingwa Tomkins Barasa akiwa pale Kimilili na familia nzima ya Deco Academy, na anachangia hapa, anasema mme wa shangazi anaitwa Mhavile, mme wa shangazi anaitwa Mhavile. Na vile vile mme wa Halati anaitwa Mhale. Kwa hivyo Halati, kama wakumbuka, Halate tulisema ni dada wa mama, Halate au Hale. Kwa hivyo mmewe basi ataitwa Mhale, alafu mme wa shangazi anaitwa Mhavile. Katika lugha ya kwanza huwa changamoto sana kumuita mme wa shangazi. Mme wa shangazi anaitwaje katika Kibukusu? Mmewe shangazi
Yeye naona tu anamuita baba na inatoshea hivyo tu.
anamwita baba tu katika Kibukusu lakini aha.
Ya. Naam.
Katika Kiswahili basi ni Mhavile. Asante mwalimu Fred Wafula kwa mchango wako huo.
Mhavile.
Bila shaka asante mwalimu Simbauni kutoka Indangalasi, anasema vile vile anatazama kipindi hiki. Nimemsikia kwa umbali mwalimu wa Bwire Edwin tayari ashatua. Atakuwa naye pale Nyang Gabriel katika sehemu ijayo akiangazia swala 1 2 3 katika fasihi. Kwa hivyo usikose kuweza kutazama. Tumekuwa tukiangazia tu mahusiano ya kinasaba, masuala ya ukoo, nani muita nani, vipi, jina lipi latumika kumrejelea nani. Na ewe mwanafunzi, pana haja kubwa kwamba hata kama hutaweza kusailiwa moja kwa moja kuhusiana na sehemu hizi mbalimbali, bila shaka itakufaa sana iwapo mara 1 2 3 katika insha yako utatumia mbiomba badala ya mjomba, natumai mbiomba badala ya shangazi, mjomba. Kwa mfano unatumia hapa na pale, unatumia umbu kuweza kurejelea yule ndugu yako yule. Na muhimu nisisitize kwamba ndugu si kaka. Kuna dhana potofu sana kwamba ndugu ni kaka.
Kwa hivyo yaruhusiwa kusema ndugu wa kike kuashiria bila shaka yule dadako. Ukitumia hapa na pale katika insha yako, basi inakuwa na ubora wa kiwango cha juu. Ukitumia mwanambee, ukitumia mziwanda hapa na pale, bila shaka linakuwa jambo heri na bila shaka litakupatia alama si haba katika insha yako. Naam, natumai sehemu hiyo labda tutaiachia hapo. Japo iwapo pana swali unatamani kujua nani tumuiteje, basi usisite kuwasiliana nasi katika 21905 21905, na kama kawaida basi mifumo mingine yote ya mawasiliano iwazi kwa faida yako. Naam, twende wapi? Wafanyakazi ama tuangazie sehemu gani?
Ya wafanyikazi na watu mbalimbali.
Naam.
Basi nitaanzia kwa yule mtu ambaye anahutubia watu, anayehutubia hadhara, halaiki au kaumu,
Naam.
anaitwa hatibu. Anaitwa hatibu, yule anayehutubia watu ama hadhara, halaiki au kaumu. Na yule ambaye ni kiongozi wa sherehe, katika lugha ya King'eng'e wanamuita master of ceremony, anaitwa mfawidhi. Mfawidhi, master of ceremony katika lugha ya King'eng'e. Lakini katika lugha ya Kiswahili maelezo yatakuwa ni kwamba yule kiongozi wa sherehe, mfawidhi. Alafu kuna mtaalamu wa kutahiri au kuwapa tohara wavulana, anaitwa ngariba. Kisha yule mtu ambaye anawauzia watu maji. Nafikiria katika mtaa kuna watu ambao wanatembeza maji wakiuza, anaitwa mzeka zeka. Mzeka zega, basi ni yule ambaye anauzia watu maji. Ilhali dereva wa gari la moshi anaitwa kandawala. Huyo ni dereva wa gari la moshi. Tuseme ya kwamba anaitwa tu dereva, anaitwa kandawala. Na yule ambaye anaendesha meli anaitwa nahodha. Yule ambaye anaendesha meli anaitwa nahodha. Na yule anaendesha ndege anaitwa rubani. Yule ambaye anaendesha ndege anaitwa rubani. Ili hali yule anayetafsiri lugha moja hadi nyingine anaitwa mkalimani. Anayetafsiri lugha moja kwa nyingine anaitwa mkalimani. Anayepakia na kupakua shehena melini anaitwa kuli. Naondoa shehena, mizigo na kadhalika kwenye meli, ama anaoingiza na kuweka pale, anaitwa kuli. Anayechukua nauli katika chombo cha kusafiri anaitwa utingo. Katika lugha ya King'eng'e labda wengine wanamuita conductor, lakini katika lugha ya Kiswahili tunamuita utingo. Anayepeleka ujumbe wa posa, mnajua posa ni nini? Anaitwa mshenga. Ikiwa ya kwamba watu wanataka kufunga ndoa, watu wanataka mtu anataka kumuoa msichana, basi anamtuma mtu kupeleka ule ujumbe, anaitwa mshenga.
Kupeleka tu ama mazungumzo, kwa sababu nimeona kuna kundi moja huku na Mbale la wazee wanne limejitokeza kwamba hilo ni unalikodi na kwenda kupiga domo kuhakikisha kwamba mahari yanashushwa, ama huyu ni mshasikizana, mshafikiana, yeye ni kuwasilisha tu.
Nafikiria hiyo inaleta dhana nyingine, lakini huyu ambaye anapeleka ile habari kwa wale ambao wakwe watarajiwa, basi anaitwa mshenga.
Mshenga.
Na pia tunaweza tukasema ya kwamba labda mvulana anaweza kuwa ameogopa kumwambia mambo msichana, sasa anamtuma huyu, yes, anaitwa basi mshenga.
Aha, naam. Mshenga, naam.
Yule anayepeleleza habari au tukio fulani mahali anaitwa jasusi. Jasusi. Anaitwa jasusi. Ilhali yule anayehifadhi vitabu kwenye maktaba anaitwa mkutubi, librarian. Katika lugha ya Kiswahili anaitwa mkutubi.
Na yule anayeweka hesabu za pesa na rekodi za matumishi anaitwa mhasibu. Natumai kwa lugha ya King'eng'e anaitwa accountant, lakini katika lugha ya Kiswahili anaitwa mhasibu. Basi huyo ndiye tunasema ya kwamba anaweka zile rekodi. Na yule mwalimu katika chuo cha elimu ya juu au chuo kikuu anayetoa muhadhara, muhadhara tukimaanisha lecture, anaitwa mhadhiri. Yule mwalimu katika chuo cha juu au chuo kikuu ambaye anatoa muhadhara anaitwa mhadhiri. Na kuna yule ambaye anasimamia mkuu wa shamba, anaitwa mkuu wa shamba, anasimamia shamba. Katika lugha ya King'eng'e wengine huwa wanasema ni manager, eh? Katika lugha ya Kiswahili tunamuita mkadamu. Mkadamu anasimamia shamba, kwa hivyo tunamuita mkadamu. Na yule mtu anayepelekwa na serikali yake katika nchi ya kigeni ili kufanya kazi huko, na anakuwa kama mwakilishi wa ile serikali kwenye hiyo nchi, anaitwa balozi. Ili hali anayewakilisha eneo au halmashauri ya mji au serikali za mitaa anaitwa diwani. Nafikiria hapo awali tulikuwa tukiwaona wakiitwa councillors, lakini wakati huu wanaitwa MCA, kumaanisha kwamba Member of County Assembly. Nafikiria labda wale wasanii wa lugha wataanza kutafuta jina lingine ambalo ni sawa na ya.
Bila shaka kutokana na majukumu kubadilika,
Kwa hivyo tulikuwa tunamuita diwani. Kawa watu walikuwa wamezoea tu kuongea lugha kiholela, lugha duni, ya kwamba wanasema ni kanzola amekuja. Nafikiria huo utakuwa unafanya utohozi na kiwango ambacho Kiswahili kimefikia.
kuna baadhi ya maneno
Si vizuri tuanze kuchukua maneno ya Kiingereza tunayaweka katika Kiswahili. Ukichukua maneno ya lugha nyingine na uingize katika lugha nyingine, inaitwa kutohoa. Kwa hivyo utakuwa unafanya utohozi. Na kwa hivyo mimi najua ya kwamba lugha ya Kiswahili inajisimamia kwa ukubwa, ni lugha ambayo imekuwa. Na kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna maneno mazuri sana ya Kiswahili ambayo yanasimamia pale. Mtunzi sidadi wa nyimbo na mashairi kama mimi anaitwa malenga. Na kuna neno lingine ambalo huwa linatumika, manju. Unaweza ukamwita malenga au manju. Yule mtunzi wa nyimbo au mtunzi wa mashairi anaitwa malenga au manju. Msimamizi, tuliona msimamizi mkuu au mkubwa kwenye shamba, lakini kuna msimamizi mdogo. Kuna msimamizi mdogo wa shamba anaitwa nokoa. Yule mkubwa tusema anaitwa makadamu, lakini huyu mdogo anaitwa nokoa. Haya, kuna mtu ambaye anatumia rukwama, kusafirisha vitu. Natumai rukwama ya anaitwa hamali. Anaitwa hamali, anatumia rukwama kusafirisha nini? Vitu.
kazi ambayo ukisoma Siku Njema, kazi ya Ken Walibora, kumetajwa sana wale hamali wale.
Aha. Wale hamali ninawakumbuka,
Wakati fulani kule pwani, ilikuwa Mombasa.
eh? Ya Mombasa.
Wakati fulani kule, wakati yule Kongowea alikuwa amekwenda kule kumtafuta mjomba wake.
Kongowea Mswahili, eh? Ya, naam.
Hata aliwahi fanya kazi hiyo eh?
Ya alifanya kazi hiyo, ni katika changamoto za maisha ili mtu aweze kupata pato lake, basi nafikiria alifanya hiyo kazi ya hamali.
Wakati fulani bila shaka uhamali na
Aha, kisha kuna yule anayetunza na kupanda farasi au punda. Anayetunza na kupanda farasi au punda anaitwa saisi. Anaitwa saisi, ya. Alafu kuna anayesuka wengine nywele. Tunaweza kumuita msusi au tunaweza kumuita msonzi.
msonzi.
Msonzi au msusi.
Yule anayewasuka wengine nywele. Na anayefanya kazi ya kusuka mikeka, kazi ya kusuka mikeka anaitwa msukaji. Anaitwa msukaji.
Pana tofauti pale, msusi wa nywele kisha pana msukaji wa mikeka hiyo.
Yeah. Bas, wa mikeka.
Naam.
Naam, naam, naam. Mtu anayefanya ujenzi au ukadhi wa vifaa kwa mkataba. Kwa mkataba. Kumaanisha ya kwamba ukianza kufanya hiyo kazi mnaingia katika yale makubaliano ya kwamba utaifanya kwa muda fulani.
Naam.
Anaitwa mkandarasi. Anaitwa mkandarasi. Alafu mtu mwenye ya.
Contractor ile, contractor natumai na mkandarasi.
Contractor. Ya contractor anaitwa mkandarasi. Alafu mtu mwenye hisa katika kampuni au shirika, katika lugha ya King'eng'e tunaweza tukasema shares, anaitwa mdau. Wengine huwa wanasema mshikadau. Na mshikadau ni stakeholder katika lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo tutamuita mdau. Alafu kuna mkaguzi wa mali katika chombo cha bahari, yule ambaye anakakua vitu ambavyo viko pale anaitwa mdhibiti. Mdhibiti anaitwa mdhibiti. Na yule anayefanya kazi katika chombo cha baharini anaitwa baharia mkuu, au tunamweza kumuita mwanapwa, mwanapwa, mwanapwa au baharia mkuu. Anafanya kazi katika chombo cha baharini. Kisha kuna afisa wa jeshi wa cheo cha juu na ni mshauri mkuu wa kamanda jeshini, anaitwa mnadhimu. Ninarudia tena pale ya kwamba afisa wa jeshi wa cheo cha juu na ni mshauri mkuu wa kamanda wa jeshi anaitwa mnadhimu. Kisha kuna yule anayetibu viungo vya mwili vilivyovunjika. Viungo vya mwili vilivyovunjika anaitwa mhaziki. Anaitwa mhaziki. Ila natumai viungo vya mwili ambavyo vinavunjika mnavijua. Kwa hivyo yule ambaye anafanya kazi kuvitibu anaitwa mhaziki. Naye anayeimba tungo ndefu au nyimbo tunaweza kumuita mwimbaji au mgani. Napenda hilo neno mgani, kama mimi, sababu wakati mwingine huwa naimba nyimbo tungo ndefu na kadhalika. Alafu anayetunza wagonjwa, mswalizaji, anaitwa mswalizaji, anayetunza wagonjwa,
Wagonjwa na mswalizaji,
ya mswalizaji. Alafu kuna yule ambaye ni hodari katika jambo au hodari katika mambo, anaitwa mbuji, mbuji, mbuji,
mbuji. Naam. Aha. Unasikia ule uhodari sasa huitwa ubuji, eh?
ubuji, ya.
Bila shaka. Naam.
Aya, na fundi wa mitambo anaitwa mhandisi. Katika lugha ya King'eng'e tunaongea juu ya engineer, basi tutamuita mhandisi. Anayepitia makala au maandishi na kuyarekebisha, kama ndugu yangu Sakali ambaye ameketi hapa, anaitwa mhariri.
Naam.
Mjumbe wa kupeleka habari au barua, mjumbe wa kupeleka habari au barua anaitwa tarishi, tutamuita tarishi.
Tarishi. Zamani nilikuwa nasikia wanawaita postman.
Basi sasa katika lugha ya King'eng'e, basi katika lugha ya Kiswahili tutamuita tarishi.
Postman yule. Tarishi. Naam.
Na stadi wa kucheza ngoma anaitwa sogora. Huyo ni stadi wa kucheza ngoma.
Naam.
Anayewaandikisha au kuwasajili watu anaitwa msajili, kama wale ambao wanaenda kufanya mwezi wa 8 tutawaita wasajili, ingawa tungali tuko nao kwenye afisini.
Naam.
Wale ambao wanaandikisha watu na kusajili watu tutawaita wasajili. Stadi wa kutunga na kuimba nyimbo katika ngoma anaitwa manju.
Alafu anayewinda wanyama kwa idhini ya serikali. Nafikiria wameongezea tu kwa idhini ya serikali kwa sababu ni uwindaji wa wanyama ni haramu. Lakini mimi ninajua ya kwamba mwindaji yeyote awe ambaye ana idhini ya serikali na asiwe na idhini ya serikali, basi anaitwa msasi. Anaitwa msasi. Anayeuzia bidhaa kwa vitembeza anaitwa mchuuzi,
Hoka ile.
hoka katika lugha ya King'eng'e. Anayetengeneza mapambo kwa madini ya dhamani anaitwa sonara. Anayetengeneza mapambo kwa madini ya dhamani anaitwa sonara. Na anayefua vyuma anaitwa muhunzi. Anayefua vyuma anaitwa muhunzi. Anayewasaidia wajawazito kujifungua salama anaitwa mkunga. Naye anayenadi bidhaa mnandani anaitwa dalali. Anayenadi vitu mnandani anaitwa dalali. Anayetoa uamuzi mahakamani anaitwa hakimu.
Naam.
Wengine wametohoa neno jaji.
Ikawa jaji ile.
Huo ni utohozi ambao mie sipendelei.
Upendelei sana. Aha, naam.
Basi tunamuita hakimu. Anayewaita waumini wa dini ya Kiislamu msikitini. Anayewaita waumini wa dini ya Kiislamu msikitini. Fikiria masaa fulani utaona anaanza kuongea kwenye kipasa sauti na Waislamu wanakimbia msikitini. Anaitwa mwadhini. Anaitwa mwadhini.
Kwa hivyo ukisikia sijasikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini, basi muktadha ndo huo.
Ndio huo basi. Anayeosha choo anaitwa chura au topasi.
Naam.
Anaitwa chura au topasi.
Topaz. Naam.
Nasikia ya kwamba kazi hii kule Marekani ni kazi ambayo hawa kina chura huwa wanalipwa pesa nyingi sana.
Naam.
Si kama hapa kwetu ambako wamedharauliwa. Anayevinyanga vyombo vya udongo, kutengeneza vyombo pale, anavitengeneza vyombo kutoka katika udongo, anaitwa mfinyanzi. Na anayewakilisha mshtaki au mshtakiwa kwa mujibu wa sheria pale mahakamani anaitwa wakili.
Wakili yule bila shaka.
Haya ni baadhi tu ya maneno ambayo ni majina mbalimbali ambayo yanaweza yakatumika, wafanyikazi mbalimbali na kadhalika.
Majaliwa katika kipindi kijacho, nikiwa naye mwalimu tutaanzia pale pale, labda tumekwenda kasi kiasi, tutapitia baadhi ya maneno hayo kabla ya kusonga mbele katika muktadha mwingine tofauti. Naona mwalimu Fred Wafula anachangia ile sehemu ya kwanza ya unasaba, sema mjane ni mumme aliyefiwa, kisha mfaruku ni mwanamke aliyefiwa. Hivi sikujua mjane ni wa kiume.
Ya, Kiswahili kina mambo bwana. Kiswahili kina mambo, na mara nyingi kwa sababu ya kutokujua tunayatumia tu hivyo.
Naam.
Nafikiria kwamba unaona mtu anasema mama mjane, basi kuna kukosea.
Kwa hivyo mjane ni wa kiume, alofiwa mke ndo mjane, kisha alofiwa mme basi yaitwa mfaruku.
Wa kiume. Yeah. Mfaruku. Ya, naam. Naam, naam. Asante sana Mwalimu Wafula kutukumbusha. Huyo ni bingwa wa Kiswahili akiwa katika shule pale ya St. Anne's kule Kiminini.
Alikwenda Deco Academy,
Oh, yeah, ha, ha, ha.
kule Trans Nzoia bila shaka.
Na ni karibu tu, ni karibu tu.
Naona bado anachangia hapo, anasema mkandarasi pia huitwa akidu.
Naam, naam.
Mkandarasi pia huitwa akidu.
Ndo akidu, yeah.
Mtu anayefanya kazi ya ujenzi kwa mkataba, mkandarasi yule, contractor katika lugha ya Kiingereza yaitwa pia akidu.
Contractor.
Kisha ananiambia wadeni ni anayewasimamia wanafunzi shuleni.
Sijui anamaanisha nini, anamaanisha kiranja ama anamaanisha nini? Labda atatupa maelezo kabla ya kipindi kijacho. Mtu anayejua mambo pia huitwa mtunduizi au mbuji. Natumai mbuji ulikuwa umegusia.
Mbuji, ya nilikuwa nimekuzia
Kwa hivyo sema vile vile huitwa mtunduizi.
mtunduizi, naam, naam.
Ndivyo anavyosema mwalimu Fred. Bila shaka asante sana mwalimu Odeng kutoka kule Teso, sema vile vile wafuatilia kipindi hiki. Majaliwa katika vipindi vijavyo bila shaka tutakuwa nawe ili tuweze kuangazia mengi zaidi. Mwalimu Simbauni vile vile asema yunasi, Majaliwa kipindi kijacho ataomba vile vile awe nasi. Majaliwa basi utakuwa nasi. Na mnaona nirekebishia pale matron yule wa deni anasema anayesimamia wanafunzi shuleni katika Kiingereza matron, Kiswahili basi ni wadeni.
Wadeni, ya.
Tutakuwa naangazia mengi zaidi katika kipindi kijacho Majaliwa. Naona muda wangu tayari ushayoyoma, kwa hivyo kwa ruhusa basi naomba tuhitimishie pale ili niweze kupisha pale Nyang Gabriel na mwalimu wa Bure Edwin waweze kuangazia masuala kadhaa katika sehemu ya fasihi. Ila usisahau kipindi hiki ni kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Natumai kwamba leo kwa kiasi kikubwa umeweza kumakinika na ukajifunza hili au lile. Kwa wale watazamaji wetu upande wa YouTube, tarajia basi kuweza kupata video hizi bila shaka katika njia shwari kila siku baada ya kipindi basi tunakuja hapa hapa katika YouTube. Kwa hivyo unapata kila kitu katika hali sambamba. Naam, mwalimu, labda tukihitimisha, wosia wowote labda kwa mwanafunzi, mtazamaji yeyote, tukihitimisha labda kipindi hiki, au kama pana salamu zozote za kuwasilisha kule Kananachi, labda tukifunga.
Ya, nafikiria nataka kuangazia ile ya salamu.
No.
Nataka kuanza kuwasabahi Tongareni Sub-County Teachers Choir. Walimu wa katuzi ndogo la Tongareni wako na kwaya ambayo wanaenda kuimba pale Kabarak University. Unajua kiwango cha tamasha ya muziki ya kitaifa itakuwa Kabarak University mwezi wa 8. Kwa hivyo hawa walimu nawaambia heko, na mimi nikiwa kama yule mwenyekiti wa technical
Tamasha, masuala ya kiufundi yale.
bench of the choir. Nataka kumsabahi principal, mwalimu mkuu, au Kiswahili kizuri tunasema kinara. Ukiongea juu ya principal utakuwa unazungumzia juu ya kinara wa shule. Kinara wa shule ya Mtakatifu Petro Ndalu, Caroline B. Caroline Mtoro, ambaye ni mwenyekiti wa hiyo kwaya ya Tongareni ya walimu. Mwalimu Erastus Juma ambaye ni kinara mdogo wa shule ya sekondari ya Marafiki ya Muliro, Erastus Juma wa Malwa, wakiwemo walimu Eliud Wakoli, B Nora Mtoro, B Nora Haemba na wengine wale walimu, ya kwamba mnafanya kazi nzuri. Nataka tena niwakumbuke walimu wa Kananachi wakiwemo naibu wangu Mwalimu Mlele, mwalimu mwandamizi Caroline na Biswa, walimu kama Mefri Mlongo, yule Bi Doroth Mwanika, Bi Millicent Mtoro, Bi Joan Daraja na wale wanafunzi wote wa shule ya Kananachi, hususan wanafunzi wa darasa la 8, ya kwamba nawatakia kila laheri na Mungu aendelee kuwalinda. Nafikiria na hayo ndio naweza nikasema.
Asante, asante mwalimu.
Asante.
Bila shaka mwalimu Henry Namunwa kutoka shule ya Kananachi ikiwa ndiye mwalimu mkuu. Shukran mtazamaji kuwa nasi katika sehemu hii. Majaliwa usikose kuwa nasi baadaye mwendo wa saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni na kipindi cha Ngware. Katika kipindi cha Ngware leo tutakuwa tunazungumzia uongozi mbadala, wazungu wanaita alternative leadership. Tutakuwa tunazungumzia masuala kadhaa na viongozi mbalimbali hawa ambao hawapo katika nafasi za kiuchaguzi, lakini kuhusiana na mchango wao katika jamii ni upi na nafasi yao ni ipi katika bila shaka anga ya kisiasa nchini. Tutakuwa tunajadili mengi nao, kwa hivyo usikose kuweza kuwa nami wakati huo na kutakia wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Endelea kutazama Dawati la Lugha sehemu ya pili yaja muda mfupi sana ujao. Kiswahili kitukuzwe, kikuzwe, na bila shaka wewe ni sehemu mojawapo muhimu sana. Wewe ni mdau katika ukuzaji wa lugha hii ainati ya Kiswahili. Shukran, endelea kutazama.